Sio ya kisiasa tu, lakini kuhakikisha vijana wetu fursa zozote ambazo serikali inaleta kwa ajili ya kuwezesha vijana inafanyika. Nikikwambia ukiacha hiyo, serikali imeleta fursa nyingi sana za uwezeshaji kwa vijana. Leo unapoona kuna kitu kinaitwa price learning ambayo tunataka kuleta, serikali inataka kufanya urasimishaji rasmi wa mafunzo ya mafundi. Tunajua tuna mafundi wengi sana ambao hawajapata bahati ya kupita kwenye vyuo, technical school na nini. Leo ninavyokuambia wale mafundi wanapewa training ya wiki moja. Baada ya pale wanapewa vyeti rasmi. Na serikali sasa hivi imeagiza halmashauri nyingi kuweza kutoa tenda kwa kutumia force account. Force account maana yake una kampuni, una nini, una ujuzi ambao unatambulika, basi unaweza ukapewa tenda ya kujenga madarasa, unaweza kupewa tenda ya kufanya vitu vikubwa. Na leo ninavyokuambia sera ya asilimia 30 ya tenda zote kwenye halmashauri ziletwe kwa vijana. Hiyo ni sera ambayo serikali iliweka. Zamani ilikuwa itekelezi, lakini ninakuhakikishia sasa hivi. Ndio maana nawaambia watu waje mkoa wa Ruvuma, tenda zote kwenye halmashauri au manispaa yoyote. Na narudia tena, kama vijana wa Tanzania wajui, tenda tunaita tenda jamii, kandarasi jamii, kwenye halmashauri au manispaa zozote, asilimia 30 ya tenda hizo zinatakiwa wapewe vikundi vya vijana. Kwa kama vijana hawajui, wakwende kwenye halmashauri zao, waende kwenye manispaa zao, Wasilalamike, wakafuate, kwa sababu hizi ni haki yao, na si ukija Ruvuma pale zinatekelezwa.
Waache kulalamika.